Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu Bunge ya Utawala, Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 2021/2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118(9) ya kanuni za kudumu ya Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha kwako taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 21/22 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla ili kuonesha msingi, muundo wa taarifa pamoja na namna kamati ilivyofanya kazi. Sehemu ya pili inaripoti matokeo ya uchambuzi na tathmini kwa kuchanganua utekelezaji wa malengo wa mpango wa ofisi hii, ukusanyaji wa maduhuli, upatikanaji wa fedha na uzingatiaji wa ushauri wa kamati. Aidha, sehemu ya tatu inaripoti maoni na ushauri wa kamati kutokana na uchambuzi, lakini sehemu ya nne na ya mwisho inahitimisha na kulishauri Bunge kuhusu hoja ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa kamati kuchambua makadirio ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ni masharti ya kifungu namba 6(4) kikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 7(1)(a) cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Aidha, kanuni ya 117(4) ya kanuni za Bunge imeweka masharti yanayolitaka taarifa ya utekelezaji na makadirio ya ofisi hii kuchambuliwa na kamati kabla ya kujadiliwa hapa bungeni. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa masharti hayo yamezingatiwa na kwamba naliomba bunge hili lijadili hotuba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa pamoja na taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa zilizochambuliwa zinagusa jumla mafungu 28. Kati ya mafungu hayo, fungu moja ni fungu la Ofisi ya Rais TAMISEMI na la pili ni fungu la Tume ya Utumishi wa Walimu. Mafungu 26 ya mikoa ya Tanzania Bara. Na kwa mawanda hayo nitangulie kusema kuwa nitasoma taarifa hii kwa muktasari, lakini naomba taarifa yote kama ilivyowasilishwa mezani iingie kwenye kumbukumbu na taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa bajeti na makadirio ya matumizi yanaweka msingi wa ushauri wa kamati kuhusu hoja hii ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa sababu hiyo, ili tuwezesha ufuatiliaji mzuri wa wasilisho hili, naomba kubainisha mambo makuu mawili yaliyochambuliwa. Mambo hayo ni taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI baada ya ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Uchambuzi huo ulilenga kujenga msingi wa kufanya ulinganisho wa makadirio kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2021/2022 Ofisi ya Rais TAMISEMI iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 916 milioni 445 laki 4 elfu 9 198 na senti 50. Hata hivyo, kufikia mwezi Februari 2022, ofisi hii ilikuwa imekusanya jumla ya shilingi bilioni 615 milioni 603 laki 8 70 elfu 37 na senti 65, ambayo ni asilimia 67 ya lengo lililokusudiwa. Mchanganuo wa makusanyo hayo unaonekana katika jedwali namba 1 kwenye taarifa hii. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa makusanyo ya maduhuli unaonyesha kwamba: moja, jumla ya makusanyo ya maduhuli umefikia asilimia 56 ya lengo hadi kufikia Februari 2022.
Hii ikiwa ni ndani ya robo tatu ya utekelezaji wa majukumu. 2. Mwenendo wa makusanyo ya maduhuli ya mamlaka ya serikali za mitaa umefikia asilimia 67 ya lengo na mikoa imefikia asilimia 51 ya lengo. 3. Kwa kipindi hiki kilichobaki cha utekelezaji ni vigumu kufikia lengo kwa kuwa ni kipindi kilichokwisha katika utekelezaji karibu asilimia 75. 4. Mikoa na TAMISEMI yenyewe wamekusanya nyuma ya lengo kwa kufikia chini ya asilimia 60 ya lengo ndani ya kipindi hicho ambacho ni asilimia 75 ya kipindi cha utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa ukusanyaji wa maduhuli kwenye mikoa, taarifa zinaonyesha kuwa hadi kufikia mwezi Februari 2022 mikoa yote kwa pamoja ilifikia lengo la makusanyo kwa asilimia 75. Mwenendo huu wa makusanyo unaendana na matarajio ya malengo. Aidha, uchambuzi unaonyesha kuwa Mbeya ni mkoa unaongoza kufikia lengo kwa kufikia asilimia 98 ya lengo hadi mwezi Februari 2022. Mikoa mingine miwili iliyofuatia Mbeya kwa kufikia lengo ni Kagera iliyofikia lengo kwa asilimia 95 na Ruvuma iliyofikia lengo kwa asilimia 92. Mheshimiwa Spika, kwa uchambuzi huo ni dhahiri kuwa mwenendo wa makusanyo kwa ujumla si mzuri. Hata hivyo, mwenendo wa makusanyo kwa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa unatoa mwelekeo wa kufikia lengo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 21/22 ofisi hii inatekeleza jumla ya miradi 14 ya fungu namba 56 na miradi mingine kwenye mikoa na serikali za mitaa. Jumla ya fedha iliyoidhinishwa kwa ajili ya kugharamia miradi hiyo ni shilingi trilioni 3 bilioni 840 milioni 453 laki 728,770 sawa na asilimia 44.8 ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu na mikoa 26. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa madhumuni ya kuzingatia masharti ya kanuni 117(1) ya kanuni za Bunge, kamati ilitembelea miradi 10 ya wizara hii. Miradi hiyo ni kama ilivyoonyeshwa kwenye taarifa iliyowekwa mezani mapema leo asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na miradi hiyo, ipo pia miradi iliyotekelezwa kwa kutumia fedha zilizotolewa na serikali katika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano ya Uviko 19. Ufuatiliaji wa kamati unaonyesha kuwa zipo dalili kwamba baadhi ya halmashauri hazikutekeleza miradi iliyopangwa kwenye bajeti zao za ndani. Badala yake zimetumia fedha za Uviko kuendeleza miradi hiyo. Hali hiyo kwa maoni ya kamati si jambo linalofaa. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu pamoja na mikoa 26 waliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 4 milioni 728 milioni laki mbili na elfu saba sawa na asilimia 55 kwa matumizi ya kawaida. Aidha, kufikia Februari 2022 kiasi cha fedha zilizopokelewa ni kiasi cha shilingi trilioni 3 bilioni 287 milioni 355 laki 8 17,601 na senti 6 sawa na asilimia 69.5 ya kiasi kilichoidhinishwa. Mchanganuo wa upokeaji wa fedha unaonekana katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa mwenendo wa jumla wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida si mbaya. Hata hivyo, upatikanaji wa fedha hizo kwa ajili ya uendeshaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu hauridhishi. Hadi kufikia mwezi Februari 2022, tume hiyo ilipokea kiasi ambacho ni asilimia 56 tu ya bajeti yake, ikiwa ni robo tatu za kipindi cha utekelezaji. 2, angalau mafungu ya mikoa kwa ujumla wake yaliweza kupokea asilimia 72 ya bajeti yake hadi kufikia Februari 2022. Lakini Tume ya Utumishi wa Walimu na mamlaka za serikali za mitaa zilipokea pungufu ya asilimia 72 hadi kufikia mwezi Februari 2022. Mheshimiwa Spika, wakati wa kuzingatia ama kupitia na kuidhinisha makadirio na mapato ya matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kamati ilishauri kuhusu mambo mbalimbali. Naomba kulijulisha bunge lako ili kuwa taarifa ya mtoa hoja ilionyesha kwamba serikali imezingatia sehemu kubwa ya ushauri huo. Mfano wa ushauri wa kamati uliozingatiwa ni kuhusu kusaidia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na halmashauri kubuni vyanzo vipya vya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya utekelezaji zilionyesha kuwa baadhi ya halmashauri zimeboresha mikopo kwa vikundi hivyo. Aidha, zipo halmashauri zilizobuni vyanzo vipya vya mapato. Kwa mfano, Halmashauri ya wilaya ya Chunya ilijenga soko la madini ambalo ni chanzo kipya cha mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na uzingatiaji mzuri wa ushauri, upo ushauri uliotolewa na kamati ambao unahitaji kufanyiwa kazi na serikali. Kwa mfano, suala la kuhakikisha halmashauri zinasimamia vyema mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu linahitajika kuboreshwa zaidi. Makadirio ya maduhuli kwa matumizi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kamati ilifanya uchambuzi wa makadirio kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Uchambuzi huo ulifanyika kwa kulinganisha na bajeti iliyopita kama inavyoonekana katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa makadirio ya maduhuli kwa mwaka wa fedha 2022-2023 yameongezeka kwa asilimia 14.4 ikilinganishwa na lengo la maduhuli kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mchanganuo wa makadirio hayo unaonyesha kuwa katika jedwali namba 3 la taarifa iliyowasilishwa. Mchanganuo huo unaonyesha taarifa iliyowasilishwa, mchanganuo huo unaonyesha kwamba moja, kwa ujumla makadirio ya maduhuli kwa mwaka wa fedha 2022-2023 yameongezeka kwa asilimia 14.4 ikilinganishwa na lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mbili, kutokana na mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka wa fedha 2021-2022 kuonesha kufika asilimia 56 ndani ya robo tatu za kipindi cha utekelezaji, haitakuwa rahisi kufikia lengo la makusanyo lililowekwa kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ikizingatiwa kuwa uzoefu uliopatikana kwa mwaka wa fedha uliotangulia hali ya kwa hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo, kamati ina maoni kwamba uwekaji wa lengo la makusanyo utakuwa na tija iwapo utazingatia uhalisia. Kwa mfano, katika mwaka 2021-2022 mikoa ilifikia lengo la makusanyo chini ya asilimia 55 hadi kufikia mwezi Februari 2022. Lakini kwa mwaka wa fedha 2022-2023 lengo la maduhuli kwa mikoa limeongezeka kwa asilimia 11.4. Ni dhahiri kuwa kama hakuna maelezo ya kutosha kwa lengo hilo la makusanyo, miaka hiyo haitafikiwa lengo. Uchambuzi wa matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, makadirio ya matumizi ya jumla ya kawaida kwa mwaka wa 2022-2023 yameongezeka kwa asilimia 16.5 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Hali hiyo ililinganishwa na uzoefu wa upatikanaji wa fedha kwa mwaka 2021-2022 ili kuonyesha uwezekano katika hali halisi. Naomba kulijulisha bunge lako kuwa kamati ilibaini kwamba iwapo mwenendo wa upatikanaji wa fedha utakuwa kama ulivyo kwa mwaka wa fedha unaoisha, ukadiriaji huu wa matumizi ya kawaida unaweza kukosa uhalisia. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi umeonyesha kuwa katika bajeti ya mikoa kuna ongezeko la bajeti kwa asilimia 20.6 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2021-2022 kama mchanganuo wa makadirio yao unavyoonekana katika jedwali namba 4. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo zaidi wa makadirio ya matumizi ya kawaida kwa taasisi zilizo chini ya TAMISEMI unaonyesha kuwa bajeti ya TARURA kwa matumizi ya kawaida imeongezeka kwa asilimia 14.7, hii ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021-2022. Aidha, taasisi yenye bajeti iliyoongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi nyingine ni DART yenye ongezeko la asilimia 16.9. Mchanganuo huo unaonekana katika jedwali namba 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchanganuzi huo ni wazi kwamba uendeshaji wa shughuli za TARURA na DART umeongezewa msukumo katika bajeti. Hata hivyo, uhalisia wa uzito maalum uliojitokeza katika makadirio kwa shughuli za serikali hizo na taasisi hizo utaonekana wakati wa utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilichambua pia makadirio na matumizi ya kugharamia miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa na TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu na mikoa 26 kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Makadirio hayo ni pungufu kwa asilimia 14.9 ikilinganishwa na bajeti iliyowasilishwa hapa kwa mwaka wa fedha 2021-2022 kama inavyoonekana katika jedwali namba 6. Moja, bajeti ya maendeleo kwa ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa, serikali za mitaa Kwa ujumla imepungua kwa asilimia 15. Punguzo hili lina maana kwamba idadi, thamani, ukubwa na miradi unaotekelezwa imepungua ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021-2022. 2. Miradi inayotekelezwa na mikoa imepungua zaidi kwa asilimia 25.9 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021-2022. 3. Miradi iliyopungua lakini kwa kiasi kidogo ikilinganishwa na punguzo la mikoa na tawala za serikali za mitaa ni miradi ya TAMISEMI na Tume ya Utumishi wa Walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo ni wazi kuwa mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa itatekeleza miradi kwa idadi ndogo, thamani ndogo au msisitizo mdogo ikilinganishwa na utekelezaji ulivyokuwa kwa mwaka wa fedha wa 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na uchambuzi huo, kamati inayo maoni ambayo ni msingi wa ushauri nitakaoeleza. Naomba kutoa maoni hayo kama ifuatavyo. A. Matumizi ya fedha za asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri yasipowekewa utaratibu mzuri wa ufuatiliaji na usimamizi hayatatoa tija iliyokusudiwa. Kwa sasa taarifa za matumizi ya fedha hizo nazo zinatofautiana kwa kiasi kikubwa na kuacha mashaka kuhusu uaminifu katika matumizi yake. B. Kukosekana kwa mfumo wa TEHAMA katika usimamizi wa fedha za asilimia 10 kunaweza kuwa chanzo cha ubadhirifu wa fedha hizo. C. Ujenzi au ukarabati wa shule utakuwa na tija zaidi iwapo barabara zinazofikia shule hizo zitaboreshwa ili zipitike vizuri. Kwa mfano, ujenzi wa shule ya Chifu Rocket Mwashinga katika halmashauri ya jiji la Mbeya unahitaji juhudi za dharura kuboresha barabara hiyo inayokwenda kwenye miundombinu hiyo. D. Ukarabati na ujenzi wa shule za umma utakuwa na manufaa zaidi iwapo utafanyika sambamba na kuhakikisha kuwa shule hizo zinajengwa uzio kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri zinazohusika. E. Uhamasishaji mzuri na usimamizi bora wa uendeshaji wa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa namna inavyofanikisha urejeshaji wa mikopo unaweza kuongeza uwezo wa halmashauri kuvisaidia vikundi vingine vyenye sifa, hivyo kukidhi madhumuni ya mikopo hiyo. F. Kuvisaidia vikundi vinavyopatiwa mikopo na halmashauri nchini kwa kuvipa uwezo na maarifa ya kufanya biashara kwa ufanisi ni jambo linaloweza kufanikisha azma ya utaratibu wa mikopo hiyo. G. Idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na biashara kwenye halmashauri nchini zisipotumika kikamilifu kuviwezesha vikundi vinavyopata mikopo, utaratibu wa matumizi ya asilimia 10 ya mapato ya ndani unaweza kukosa tija. H. Miradi inayotekelezwa na halmashauri nchini ambayo inafaa kuwa na barabara zinazofikika itakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi iwapo TARURA itapanga ujenzi wa barabara kwa kuipa vipaumbele miradi hiyo. E. Ujenzi wa barabara bila kukamilisha uwekaji wa taa za barabarani na alama za barabarani kutokana na zabuni kutojumuisha kazi hizo unafifisha manufaa ya barabara nyingi zinazojengwa na TARURA. J. Ujenzi wa madaraja yanaunganisha mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya vijijini usipozingatia hali ya udongo wa eneo linalohusika unaweza kuathiri tija ya TARURA kutekeleza baadhi ya miradi. K. Utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa vituo vya afya katika halmashauri nchini usipozingatia ramani na miongozo inayotolewa na TAMISEMI unaweza kutofautiana kwa kiasi kikubwa na viwango vinavyotakiwa. Aidha, kukosekana kwa barabara zinazopitika kwenda kwenye vituo vinavyojengwa kunaweza kukwamisha madhumuni ya ujenzi wa vituo hivyo. I. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo uliokuwa umepangwa katika bajeti za halmashauri ni jambo lenye umuhimu kama ilivyo kwenye utekelezaji wa miradi chini ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Kwa umuhimu huo, Mheshimiwa Naibu Spika, ukaguzi maalum wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na halmashauri kwa utaratibu wa fedha za mapato ya ndani unaweza kusaidia udhibiti wa hatari ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia maoni yaliyobainishwa, naomba kutoa ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maoni ya kamati, Ushauri kuhusu sekretarieti za mikoa nchini ni kama ifuatavyo. A. Sekretarieti za mikoa zipange kwa kuzingatia vipaumbele ambavyo vitatekelezeka kwa wakati. B. Halmashauri zote katika kila mkoa zielekezwe namna bora ya kutumia utaratibu wa force account wakati wa kutekeleza miradi ya maendeleo ili kuto kununua vifaa vya ujenzi kutoka nje ya halmashauri zinazohusika. C. Halmashauri katika kila mkoa zihimizwe na kusimamiwa ili zizingatie maelekezo na viwango vya ujenzi wa miundombinu inayojengwa. D. Halmashauri zote katika kila mkoa zitafute namna bora ya kuwezesha upatikanaji wa taulo za watoto wa kike. TAMISEMI na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mipango ya TAMISEMI na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022-2023, kamati inashauri yafuatayo. A. Serikali iandae taarifa maalum ya matumizi ya fedha za 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zinazotokana na mapato yasiyolindwa. Taarifa hiyo aidha ionyeshe kiasi kilichokusanywa tangu mwaka 2018 hadi 2022, kiasi kilichorejeshwa, kiasi kilichotumika kwa usimamizi wa pamoja na fedha za marejesho kwa kila halmashauri. B. Serikali kupitia wakala mtandao itengeneze mfumo maalum utakaokuwa unatoa taarifa na kuidhinisha malipo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. C. TAMISEMI itoe maelekezo ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu inayotakiwa kutekelezwa kutokana na fedha za 40% na 60% zinazotokana na mapato ya ndani ya kila halmashauri. D. TAMISEMI iwezeshe wabunge kushiriki kwenye kamati za kisekta katika ngazi ya halmashauri ili ushauri na usimamizi wa utekelezaji wa mipango na bajeti katika halmashauri hizo uzingatie nafasi ya wabunge katika maeneo husika. E. Nitarudia Mheshimiwa Naibu Spika. TAMISEMI iwezeshe wabunge kushiriki kwenye kamati za kisekta katika ngazi ya halmashauri ili ushauri na usimamizi wa utekelezaji wa mipango na bajeti katika halmashauri uzingatie nafasi ya wabunge katika maeneo yanayohusika. E. TAMISEMI ifuatilie utekelezaji wa sera ya ardhi nchini katika maeneo ya uwekezaji ili kuwezesha mwekezaji kupata huduma zote muhimu zinazohitajika kama vile maji, barabara na umeme. F. Serikali iwezeshe upatikanaji wa fedha kulingana na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Aidha, utekelezaji wa malengo ya bajeti usimamiwe kama inavyostahili. G. Serikali ichukue hatua kali dhidi ya wakurugenzi na viongozi wote ambao kwa makusudi hawakutekeleza maagizo ya serikali yaliyopo kwenye bajeti, ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na madarasa. Aidha, viongozi waliotekeleza maagizo ya serikali chini ya kiwango wachukuliwe hatua stahiki. H. TAMISEMI wapange watumishi kwa uwiano stahiki baina ya maeneo ya mijini na yale ya vijijini au yasiyovutia. E. TAMISEMI itumie vyuo vya serikali kutoa mafunzo kwa watendaji wa ngazi za chini, hasa watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. J. TAMISEMI iweke utaratibu wa kutoa vipindi vya runinga kwa masomo ambayo hayana walimu wa kutosha. K. Serikali itoe mwongozo kuhusu uendeshaji wa shule maalum ili kutoathiri uendeshaji wa shule nyingine kwa kuwa shule hizo ni za kibiashara. Aidha, ufanyike ukaguzi maalum wa utekelezaji wa miradi iliyopangwa kwenye bajeti za halmashauri kutokana na vyanzo vya ndani, na halmashauri zinazohusika ni ambazo zimeacha kutumia bajeti zao na badala yake zimetumia fedha za uviko kuendeleza miradi hiyo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kama inavyofahamika, Ofisi ya Rais TAMISEMI ni muhimu katika kuziwezesha tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa nchini kuongeza uwezo wa uboreshaji huduma kwa wananchi. Kwa kuzingatia hayo, kamati imefanya mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na kuchambua makadirio ya mapato na matumizi ya TAMISEMI kama nilivyobainisha awali. Uchambuzi huo umewezesha maoni na ushauri niliyouelezea. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kufanya hivyo, naomba kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa Kwa ushirikiano na jinsi walivyojitoa kikamilifu katika kipindi chote cha uchambuzi wa bajeti ya ofisi hii hadi kukamilika kwa taarifa hii. Kwa kuzingatia ukweli kwamba kamati hii ndiyo ambayo inashughulikia mafungu mengi ya bajeti, mafungu 36 ukilinganisha na kamati nyingine za Bunge, na kwa kuzingatia muda mfupi uliotengwa kwa ajili ya uchambuzi, ni wazi wajumbe walilazimika kufanya kazi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa umuhimu wake ningetamani kuwatambua wajumbe wa kamati kwa kumtaja jina mmoja mmoja. Hata hivyo, kwa kuzingatia ufinyu wa muda, majina hayo naomba yabaki kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge kama nilivyoomba awali. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa ushirikiano mkubwa kwa kamati ambayo umechangia kwa kiasi kikubwa kuwezesha kamati kutekeleza shughuli zake. Aidha, utendaji na manaibu wake wawili Mheshimiwa David Ernest Silinde mbunge na Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange mbunge umedhihirisha jinsi walivyo hazina kubwa kwa ustawi na maendeleo ya mamlaka za serikali za mitaa nchini na maendeleo ya taifa hili. Nawashukuru pia kwa watendaji wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Profesa Riziki Silas Shemdoe akisaidiana na naibu makatibu wakuu ndugu Gerald Mweli, Dr. Grace Magembe na ndugu Sweetbert Mkama kwa ushirikiano wao kwa kamati. Shukrani za kamati ziwaendee pia wakuu wa mikoa yote ya Tanzania bara, sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini kwa utekelezaji makini wa bajeti ya mwaka unaoisha na uwasilishaji mzuri wa taarifa ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naomba nimshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambe NDC, Mkurugenzi wa idara ya kamati za Bunge ndugu Othman Hussein, Mkurugenzi msaidizi wa kamati za Bunge ndugu Gerald Magili, makatibu wa kamati ndugu Angelina Sanga na ndugu Sikuzani Mbinga wakisaidiwa na ndugu Pauline Mavunde kwa kuratibu vyema shughuli za kamati ikiwa ni pamoja na kukamilisha maandalizi ya taarifa hii kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja hapo awali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante kwa kusoma vizuri.
Macho Media, thamani kwa wote.